Kesi ya Bernard Morrison inaanza kusikilizwa leo Juni 2, lakini pia huko Yanga unaambiwa kwamba Ajibu huenda ametua Jangwani. Naitwa Irene Kilangu, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Leo nipo na Saleh Ali Jembe. Tuzungumzia ishu hizi zinaendaje katika mpira huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa kwamba msimu huu unaenda ukingoni kabisa. Saleh Jembe, kwanza siku mbili tatu hizi goli la Morrison uliliona?
Nililiona na ni bao zuri, bao ambalo linaonyesha huyu mtu ana uwezo wa kufanya kitu, na bao ambalo linanogesha Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu moja ya ubora wa ligi ni uchezaji mzuri, lakini mabao kama yale, kwa sababu yanatengeneza magumzo, yanatengeneza ile hali na ari ya baadhi ya wachezaji na wao kufanya vizuri zaidi.
Pengine liliwashtua, pengine upande wa pili watani wao ndo sababu ya haya mambo kuendelea kuibuka.
Mambo gani labda?
Ya kasi na kadhalika.
Unajua kwanza kwenye hili sisi tulikuwa tunatania kwa sisi watu wa upande huu wa Yanga, tulikuwa tunasema tumemisi rafiki yetu Mwakalebela, kwa sababu tulikuwa tunatarajia baada ya lile bao la Morrison kumuona Mwakalebela akizungumza, lakini kwa sababu Mwakalebela ni mtu ambaye sasa hivi yuko kwenye kifungo, naweza kusema hili linakuwa limeshapita. Lakini Yanga wao kidogo wanashangaza, yaani kwamba ikitokea Morrison amefanya vizuri, basi wanakumbuka na wao kwamba walikuwa na kesi yao kule CAS na wanaanza kuijadili. Lakini kwangu mi naona ni kesi ambayo haina faida. Kama nilivyosema inaanza kusikilizwa leo, lakini nimekuwa nikijiuliza binafsi faida ya ile kesi kwa Yanga ni nini? Watu wanasema ni haki, wanafuata haki yao, lakini Morrison na yeye anaona anapata haki yake, kwa sababu kama unaona mwanzo alikata rufaa akitaka ile kesi isisikilizwe CAS. Akiona kwamba huku Yanga kuna sehemu aliziruka kabla ya kwenda CAS, lakini kama ilivyo CAS wamesema Yanga wanaweza ikasikilizwa ile kesi. Mimi kwangu nilikuwa naona haina faida. Kwa nini? Yanga wanalazimika kulipa fedha ili kesi isikilizwe, mamilioni ya fedha. Lakini baada ya pale Morrison hata kama akishindwa, CAS huwa haifungii. CAS haiwezi kumfungia mchezaji, badala yake itasema labda fanya hiki, fanya hiki, na mwisho Morrison hata ichezea Yanga. Sasa Yanga wao shida yao ni nini? Mimi nilikuwa nafikiri muda wanaopoteza CAS wangeweza kupoteza kwa kuangalia wanaandaa timu yao vipi kwa ajili ya msimu ujao na wanafanya nini kwa ajili ya kufanya kikosi chao kinakuwa imara zaidi. Wana mambo mengi, timu za watoto, kushughulikia wadhamini, timu za wanawake, ambao naona kama inakuwa inawachukulia muda wao. Huenda wangeamua kumsahau Morrison wakafanya mambo yao wenyewe. Mfano kama sasa hivi unaona mtu kama Carlinhos ameshaondoka. Kuna taarifa ya wachezaji wengine pia wanataka kuondoka. Yanga sasa hivi itakwenda kwenye usajili. Sasa ilikuwa na mambo mengi ya msingi ya kufanya kuliko kushughulikia hili swala la Morrison ambaye mimi naona sasa hivi hana faida yoyote na Yanga.
Ukizungumzia swala la Ibrahim Ajibu Migomba kwa kipindi hicho ambacho alikichezea Yanga na kufanya mengi mazuri, kuibuka mchezaji bora msimu na akaondoka tena Jangwani kurudi kule ambapo palikuwa kama nyumbani kwake ambapo alikuzoea Simba Sport Club. Sasa hivi tena kuna tetesi kwamba huenda amesaini kandarasi ya kutumikia klabu hiyo ya Dar es Salaam African. Unadhani kwamba ilikuwa ni wakati sahihi wa Yanga kumchukua Ajibu?
Kama ikitokea kweli Ajibu amesaini Yanga, kutoka kuna maswali mawili matatu ya kujiuliza, lakini kwa mimi naweza nikaigawanya kwenye aina mbili. Aina mbili, aina ya kwanza faida, na aina ya pili naona si faida sana. Sitaki kusema ni hasara. Faida kwa maana Ajibu ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji mzuri kama akiamua yeye, kwa sababu hata alipokuwa Yanga aliacha alama. Kuna vitu alivyovifanya akiwa ameondoka akiwa ndio mtoaji pasi za mwisho za mabao wa juu zaidi kuliko wachezaji wote walikuwa Yanga. Aliondoka Yanga akiwa nahodha. Alipewa unahodha na kocha Mwinyi Zahera. Asingeweza kupewa unahodha kama angekuwa hana uwezo. Uwezo wa kucheza mpira Ajibu kati ya wachezaji wazalendo tulionao, ana uwezo mkubwa sana, lakini mchezaji ambaye si serious. Nimekuwa nikiendelea kusema siku zote, na inawezekana saa zingine hii inamkera sana Ajibu na watu wake wa karibu, lakini ni mchezaji ambaye hayuko serious kwa sababu kile alichonacho hakitumii chote, kwa sababu hayuko makini. Akiamua kuwa makini atakuwa msaada kwa Yanga kwa sababu uwezo anao. Lakini wakati mwingine anasema si faida sana, kwa sababu naona kama ni hizi propaganda za Usimba na Yanga. Unaweza ukajiuliza, kwani Yanga lazima wamchukue Ajibu? Hawana mchezaji mwingine wanaweza wakampata ambaye akawa na uwezo kama wa Ajibu? Aidha awe hapa ndani au wa nje. Katika ligi kuu sasa hivi inayoendelea, bahati nzuri tumekuwa na wachezaji wengi sana wamefanya vizuri, na hasa kwenye timu za KMC, Biashara, Polisi Tanzania na nyingine baadhi ambazo timu zinafanya vizuri. Hawawezi wakapata wachezaji ambao wanaweza kuwa na msaada mkubwa kwa Yanga. Okay, labda inawezekana kumchukua mchezaji Simba ambaye Simba wao walimrudisha kwao na wao wamemrudisha, inaonekana kama ni kitu kikubwa. Kwa hiyo inawezekana ndani yake kwa kuna siasa, lakini bado tuseme nafasi ya Ajibu inamtegemea sana Ajibu yeye mwenyewe, kwa sababu mara zote tumeona sehemu alizoshindwa tunakubali ana uwezo, lakini tunasema ni mchezaji hayuko serious. Kajibadilisha kwa kiasi gani au amebadilika kwa kiasi gani leo ili awe msaada kwa Yanga? Kwa sababu niseme hii ni nafasi ya mwisho ya Ajibu.
Kuichezea Yanga kama atakuwa amepata kweli, kama kweli amesajiliwa Yanga. Akishindwa Yanga kwa safari hii tena, manake Yanga hawatamhitaji na watakuwa na haki. Lakini kwa sababu ameondoka Simba akiwa ameshindwa mara ya pili, manake unaona kabisa nafasi yake ya kurudi Simba itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo unaweza kusema kama ni fainali kwa Ajibu kwa hizi timu kubwa, na ili kama akitaka ajitafutie nafasi siku nyingine ya kwenda timu kubwa, ikiwezekana Simba au nyingine, ni lazima afanye vizuri kama atakuwa amesajiliwa Yanga sasa hivi. Awe mchezaji bora zaidi, ikiwezekana mfano zaidi wa kuigwa na atakayefanya vizuri zaidi.
Ajibu ni mmoja ya mchezaji ambaye kiukweli, ukiachana tu na ule Utanzania, anaijua vizuri picha Tanzania, kwamba amedumu muda mrefu katika vilabu vya hapa Tanzania. Hakuna rekodi ya Ajibu kucheza nje, japokuwa kuna wakati tulisikia kwamba anaweza kutakiwa nje. Unadhani Ajibu kwa ukubwa wake wa kipindi alichokuwa hakustahili kuna kucheza timu kubwa kama TP Mazembe, Kaizer Chiefs na timu nyingine?
Alipata nafasi ya kwenda kucheza TP Mazembe, akaamua kuikataa, akachagua Simba. Sikumshangaa sana kwa sababu wachezaji wengi wa Kitanzania ni waoga kwenda kupambana nje. Maisha ya nje kidogo ni magumu kwa maana ya mazingira, chakula, kama ambavyo umeona Carlinhos amelalamika, utamaduni, aina ya watu tunavyoishi na kadhalika. Kwa hiyo mtu ambaye anakwenda kucheza nje anakuwa amejitolea kweli, ameamua kwenda kupambana hasa. Kwa hiyo wengi wanaona bora kubaki hapa Tanzania. Ajibu naye pia alichagua hivyo, na inawezekana alikuwa sawa sawa sana, kwa sababu kwa aina yake ya mtu ambaye asiyejituma, aina yake ya mtu ambaye hayuko serious, alikuwa na haki ya kubaki Tanzania ili aende nje. Nafasi anayo kwa maana ya kipaji. Kipaji chake kinamruhusu kwenda kucheza nje, lakini kwa aina ya nidhamu, uwezo wa kujituma kwa maana determination na kujitolea, hana nafasi ya kwenda kucheza nje.
Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga, aliyekuwa kiungo wa mshambuliaji wa klabu ya Yanga naweza kusema hivyo, Carlinhos ameondoka Yanga, watu wengi wakidai kwamba mwenyewe amedai ni masuala ya kifamilia, lakini limekuwa mapigo kubwa kwa mashabiki wa klabu hiyo pamoja na watu wengine ambao walikuwa wakiipenda klabu ya Yanga. Unadhani kwamba kilichomuondoa Carlinhos ni sababu za kifamilia pekee ama kuna kitu kingine kama cha kimpira hivi kimemtoa?
Unajua nacheka kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani niliona baadhi ya mashabiki wa Yanga wamesoma albadili kwa waandishi wakisema wanaisakama Yanga. Kwa hiyo nilikuwa natamani labda niwaambie leo kupitia Global TV Online kwamba ile albadili wangemsomea Carlinhos abaki badala ya kuacha aondoke vile vile. Lakini Carlinhos kilichomshinda, kwa wale waliosoma gazeti la Champion mwanzo wakati anakuja, nilisema kabisa ni mchezaji ukimwangalia ni bora. Touch ya mchezaji inafanya udescribe huyo mchezaji ni wa aina gani. Ni mchezaji ana uwezo wa kufikisha pasi, ni mchezaji ana uwezo wa kupiga foul, anaweza kufikisha mipira katika sehemu sahihi, lakini kwa fitness yake ilivyokuwa inaonekana, kwa maana ya mwili aliyokuwa nao, aina ya mapambano kwa ligi kuu Tanzania bara, akutane na rafiki yangu Benjamin Asukile na Carlinhos. Wewe jaribu kufikiria tu wewe, ukutana na mabeki wale wa JKT kina Sabiro wale upande huko ni na Mungu na kadhalika na timu nyingine, kuna ugumu kidogo wa mtu kama Carlinhos kucheza. Na taarifa ulikuwa unazipata kwamba hata mazoezini Carlinhos alikuwa hataki kuguswa. Akiguswa tu anakasirika. Sasa inakuwa mpira draft, sababu draft ya mgusani, mmoja anakaa huku mmoja anakaa huku. Lakini uamuzi wake wa kuondoka mimi nafikiri umekuwa ni sawa sawa tu. Unatoa funzo kwa Yanga. Kwanza Yanga wanapotafuta wachezaji pia lazima kutafakari kwamba huyu ni mchezaji wa aina fulani, statistics zake zinaonyesha hivi, lakini je, anaweza kuitumikia timu yetu sisi katika ligi kuu Tanzania bara, kwa maana ya aina ya ligi tunayoicheza sisi. Hata England wanaangalia, unaweza kukuta kuna mchezaji ana kipaji sana anacheza ligi kuu ya mfano ya Ufaransa au Ubelgiji, lakini wale England wale scouting wanaokwenda kufanya ile kazi wakimwangalia mchezaji wanasema kwa ligi kuu ya England huyu hawezi, na ili aweze anatakiwa aongezewe 1 2 3 4. Sasa mtu kama Carlinhos alitakiwa aongezewe mazoezi ya nguvu, ya fitness. Ubora wa mchezaji, fitness fit kwa maana ya mwili, mentally fit kwa maana ya akili. Carlinhos hapa kwenye akili na uwezo ulikuwa ni bora kabisa. Ameondoka, lakini ameondoka katika kipindi ambacho tumesikia vituko vingi sana. Kingine ambacho ulikuwa na washauri Yanga wasimamie msimamo wao kama klabu kubwa sana. Yanga ni kubwa sana, lakini kuna mawili yanatokea. Inawezekana wanaoitumikia Yanga hawajui ukubwa wake kwa maana ya wachezaji, na pili wanaoitumikia Yanga kwa maana ya viongozi huenda na wao hawajui Yanga ukubwa wake. Wanapaswa kuiheshimu. Hatakiwi mchezaji kama Carlinhos maaseme mimi siwezi kwenda Shinyanga kwa sababu kule sijui safari ya basi sipandi muda mrefu, mimi siwezi kulala na wachezaji wenzangu. Messi na Kun Aguero wanalala chumba kimoja wanapokutana kwenye timu ya taifa ya Argentina. Kulala wachezaji chumba kimoja haina maana kwamba timu haina fedha ya kuwaweka. Wanalala kwa sababu huu ni utamaduni na utaratibu wa kuwafanya wachezaji wawe pamoja, kutengeneza solidarity ya timu, kutengeneza umoja kabla ya mechi na wakati wa mechi. Sasa Carlinhos wanapokuambia Yanga sisi tunataka ulale na fulani, basi lazima ulale naye, au chagua mtu wa kulala, sisi tutalala na fulani. Wachezaji wakati mwingine wanafanya hivyo. Hutaki kulala na wenzako, Hutaki kula chakula cha wenzako. Nasikia taarifa nyingine zipata hadi alikuwa anasafirishwa mpishi. Akienda sijui kwenye wapi mpishi naye anakwenda kwa ajili ya kupika chakula chake maalum. Ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye timu kwa sababu kinatengeneza substandard, double standard. Watu wanaanza kuona kwamba huyu anapendelewa na sisi hatupendelewi. Wale wengine wanaanza kujisikia vibaya. Ukiangalia mfano mechi 15 alizocheza mashindano yote ameshiriki mabao 6. Si mchezaji mbaya sana. Amefunga matatu, ametoa assist 3. Lakini kuna wengine wamefanya vizuri zaidi yake yeye na bado wanafuata utaratibu na heshima ya timu. Kwa hiyo Yanga wajipange, waangalie sasa kwenye usajili wao utakao kuja. Type ya wachezaji watakao kuja kuwasajili wasiwe kama Carlinhos, kwa maana ya huyu mchezaji baada ya muda mfupi ataomba kuondoka. Nature ya Yanga, type ya mpira wa Yanga ni mapambano. Yanga unajua kwa wale wanaoshangilia Yanga muda mrefu nikiwaambia hili neno watalijua. Kwa watu kidogo umri wako wewe hawezi kuelewa, sema mbele msagulano. Yanga wao wanapiga mpira mbele, safari mtakutana kule kule. Ndio maana nasema mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo type ya mchezaji kama Carlinhos alikuwa sio type ya Yanga.
Ukiachana na swala la Carlinhos, wakati Carlinhos anaondoka watu wengi walimwish kwamba kila laheri katika maisha yako mengine ya soka, mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga. Lakini kuna jambo lilitushangaza kidogo baada ya mchezaji mwenzake Michael Sarpong kuandika katika ukurasa wake wa Instagram posti tu, aliposti kwamba Carlinhos akifunga goli, lakini kaandika pale "see you soon", akimwishi vizuri kwamba tutakutana tena, lakini mambo mengine yataendelea. Lakini pia Insta story akaandika hivyo hivyo kwamba "see you soon". Unadhani kwamba kuna jambo lingine linaendelea Yanga?
Na nikuongezea hapo hapo, wakati akihojiwa msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli akasema wamejiandaa baada ya kuondoka Carlinhos kuna kijana wamempandisha kama midfield. Lakini akiondoka mshambuliaji tayari kuna kijana mwingine mshambuliaji anasubiri kupandishwa. Kwa maana yake kuna mshambuliaji ataondoka. Lakini kama anaondoka Sarpong, mimi ungekuwa umeniambia Yanga ni washauri nini? Huu ni ushauri wangu mimi. Itakiwa Yanga kwa sababu walimpokea na maandamano, wangemsindikiza na viboko. Sarpong enda wanamchapa kwenda airport. Wanamtandika. Kwa sababu kwanza hajafanya kitu chochote kwa Yanga. Hajawahi kulalamika hata mara moja kwamba kwamba analipwa mshahara kidogo. Hajawahi kulalamika kwamba mshahara wake umecheleweshwa. Hajawahi kulalamika kwamba kuna tatizo lolote kuhusiana na fedha, si ndio? Lakini sasa yeye performance yake Yanga imekuwa iko chini sana. Hakuna ambacho amekifanya kwa mafanikio, lakini umesikia ameingia kwenye utovu wa nidhamu. Ni kati ya wachezaji ambao wanalalamika na kusema maneno mengi kuhusiana na klabu, sijui tunatendewa hivi na kadhalika. Wamefanya baadhi ya wachezaji wazawa wamekuwa wakilalamika kuhusiana na wageni. Kwa hiyo Sarpong aondoke tu, amekuwa hana faida yote na Yanga, na naweza kusema kwa kifupi kwamba hata kile alicholipwa Yanga haikuwa haki yake. Badala yake kama vile amedhulumu fedha ya Watanzania imekwenda kwake bure kwa sababu hakuna alichokifanya. Kwa hiyo kusema see you soon, nafikiri angesema tu see you tomorrow, angeondoka kabisa yani. Kwa mimi nazungumza kama Mtanzania. Yanga ni kubwa kuliko Sarpong maradufu. Yanga inaweza kuwa na mchezaji bora kuliko Sarpong. Kwa hiyo kama anataka kuondoka aondoke, na ikiwezekana kama kuna group la watu wanaweza kumsindikiza airport na viboko ili aondoke aende kwao.
Manji, kuna tetesi kwamba amefika Tanzania na unadhani amekuja tena kwa ajili ya Yanga ama pengine ujio wake ni nini hasa? Maana pia tunafahamu ni rafiki yake wa karibu kabisa.
Kwa kweli sijui ameijia nini. Mara ya mwisho mimi nilizungumza naye alisema atakuja kwa ajili ya msiba. Alipata misiba, alifiwa na ndugu zake, akasema atakuja kwa ajili ya kuhani. Sasa kuhusiana na swala la Yanga mimi sikumuuliza, na bahati mbaya sana sikuwa nimejua siku gani atakuja. Kwa hiyo kama inawezekana ameshafika, kuna uwezekano huo kwa sababu alisema atakuja hivi karibuni, akionyesha ndani ya wiki iliyopita na wiki hii. Lakini kwenye swala la Yanga nimemwona hakuzungumzia kabisa. Sasa inawezekana kwa sababu mimi ninavyojua na ninavyomjua Manji ni mtu anayeipenda Yanga kwa dhati sana. Sasa kama atakuja na atakuja kwa ajili ya kushirikiana labda na waliopo GSM na wengine, kuna uwezekano huo.
Uhusiano wa Manji na Yanga toka Manji alivyoondoka, kuna uhusiano umekuwepo kwamba viongozi wa Yanga wanampigia simu Manji, wanaongea, wanaelezana wamefika wapi?
Bahati mbaya sijawahi kumuuliza kuhusiana na hiyo, na hawa viongozi waliopo, unajua wakati yupo yeye hawa viongozi hawakuwepo. Lakini mimi bado ninaamini kumbadilisha Yanga, Manji na Yanga ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo inawezekana kawa hawasiliani na viongozi, lakini haimzuii mapenzi yake kwa Yanga. Sijajua kwa sababu biashara zake najua karibu zote zilikuwa zimefungwa hapa. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza kama akija anawezaje kuanza moja kwa moja na Yanga badala ya biashara zake. Lakini kama nakwambia hivyo nilivyozungumza naye akasema kitakachomleta hapa ni msiba, anakuja kuhani, alifiwa na ndugu zake nafikiri zaidi ya wawili, mmoja niambia ni bibi yake. Kwa hiyo kuna uwezekano huo, lakini akishakuwa hapa huwezi kujua, labda watu wa Yanga wanaweza kumfuata kumuomba ushirikiano, na kadhalika, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na bado anaendelea na biashara zake kwenye nchi nyingine.
Dirisha la usajili limekuwa karibu kufika kwa ajili ya wachezaji kununuliwa na kusajiliwa klabu hapa nchini. Unadhani Yanga wafanye nini ili waweze kuboresha timu yao na hatimaye kuchukua ule ubingwa ambao wamekuwa wakiusema na wakiutarajia na wakiutaka kwa matamanio makubwa?
Kuna nyumba inajengwa, lazima matofali yapandishwe. Lazima uanze na msingi, matofali lazima yawe imara zaidi kuliko yale ya juu, kwa sababu msingi unabeba kila kitu. Msingi wa Yanga ulikuwa ni kuanza kufanya usajili kama walivyofanya sasa hivi. Makosa yanayotokea kwenye usajili kama hivi kuwasajili kina Carlinhos, kina Sarpong, ndio yatawasaidia Yanga kwenda kuanza sasa kujenga ukuta mwingine bora. Kwa nini? Wachezaji wanaokuja kuwasajili sasa hivi watajua wasisajili mtu kama Sarpong tena, wasisajili mtu kama Carlinhos tena, wasisajili mtu kama nani ambao wanaona amewaangusha. Kwa hiyo kinachotakiwa, mimi nawashauri Yanga. Nimeona kwenye usajili kila sehemu anakwenda Engineer Hersi. Ana nia nzuri na tumeona amefanya kazi yake kwa level yake, yeye amejitahidi. Yanga inahitaji watu wengi zaidi ambao wanajua masuala ya mpira, wana utaalamu zaidi wa masuala ya mpira, waungane na Hersi ili kumsaidia ili usajili ufanyike ukiwa bora. Yanga hawawezi wakafanya usajili kama huu tena msimu ujao afu wakatarajia kufanya vizuri. Timu inapokwenda na muda mrefu, hawatakii pia kuongeza lundo la wachezaji. Wachezaji tena 10 wengine watoe 10 waingize 10, timu yao itaendelea kubaki hapo hapo. Wanatakiwa kuangalia yale mapengo machache na wachezaji wengine ambao walifanya vizuri kwa asilimia zaidi ya 50, basi wawape nafasi kwa ajili ya msimu ujao. Kama Simba umeona, walimleta Lali Bwari hapa. Msimu wa kwanza hakufanya vizuri, lakini mwisho unaona anaanza kwenda anaimarika. Mimi naamini Bwari ya msimu unaokuja atafanya vizuri zaidi. Kuna wachezaji wamekuwa wakija kiwango chao kinakwenda kinapanda taratibu. Tumemwona Sonye Yacouba alivyokuja hakuwa na kiwango kizuri sana, tukaelezwa kwa sababu ya match fitness, ya kupata nafasi ya kucheza taratibu. Yacouba anakwenda anapanda. Sasa hivi Yacouba ni tegemeo Yanga. Mimi ninaamini kama Yanga wataendelea kukaa naye, wataendelea kumpa nafasi, msimu ujao kati ya washambuliaji bora na hatari na tishio katika ligi kuu bara, mmoja wapo atakuwa ni Yacouba Sonye. Kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kutokana na makosa waliyoyafanya msimu huu ili kujiimarisha kwa ajili ya msimu.
Shukrani.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Saleh Ali Jembe amezungumza kwa mapana kwamba Yanga wafanye nini msimu ujao, lakini pia kesi ya Bernard Morrison, Ibrahim Ajibu Migomba amesaini tena kandarasi Yanga. Hizo ni tetesi tu. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV, kwa heri.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.